Dereva wa Costa. Alipoona yale machafuko ya maandamano, polisi wanapiga watu raia, akaamua akatoa ile gari yake pale Kabwe, yani aokoe gari ya bosi ile, kaigeuza gari atoe mawe kwenye barabara. Alimiminiwa risasi na polisi nyingi sana, akafa pale pale. Huyu ni dereva wa Losa. Sasa hawa polisi, haya mambo lazima tupate majawabu. Aliyewatuma nani? Je, sheria za nchi hii ndio ziliwapa haya mamlaka? Walikuwa wanalinda maslahi ya nani? Ya huyu aliyeshinda kwa 98%. Sasa mwenzao anakimbilia Dubai huko, anakimbilia falme za Kiarabu. Wewe mwenzangu na mie pangu pakavu tia mchuzi, si utakimbilia wapi? Kwa hiyo tarehe 7 shangazi, tunakwenda kushughulika. Tunataka ukweli, haki za ndugu zetu ambao hatujui wako wapi. Yaani haya lazima tupate majibu, lakini waliofanya haya yote lazima wawajibike. Sasa labda niseme kitu kimoja kabla haijafika tarehe 7 mwezi wa 7, kitu pekee, nafasi pekee walionayo CCM na serikali yao dhalimu na hawa vyombo vya dola, nafasi pekee walionayo kwa sasa hivi ni kukubali kuwajibika ili wakahukumiwe na mahakama. Ikifika tarehe 7 hawajayakubali haya, watakuwa wana hasara kubwa sana, kwa sababu tunakwenda kudili nao perpendicular. Yaani hili shangazi lazima tuziweke wazi. Yaani Mdude hakuwa mbuzi wetu, Soka hakuwa ng'ombe wetu. Wale ni ndugu zetu, wana watoto na familia zina majonzi kila siku zinatudai ndugu zao wako wapi. Majawabu hatuna, kwa sababu wao wamewashikilia na hawataki kuwatoa, na kwa sababu wana kiburi.
Jamani, kuna watu wananisikiliza hapa, kuna watu wananisikiliza.
Wewe Kindikwa vipi? Hebu endelea. Endelea nani Abdul Karim, naona sijui ana shida huyo wa mic nitamtoa. Endelea.
Kwa hiyo hawa ndugu zetu, familia zao zinadai ndugu zao wako wapi, haki za ndugu zao ziko wapi? Na sisi ndio familia, na sisi ndio familia zao. Majawabu tunayatafuta. Watawala wamevaa kiburi, wana majibu ya jeuri, wanasema hakukuwa na maandamano, watu walijiteka, watu wamelipwa 50,000 mpaka 10,000, watu wamekufa maelfu ya watu, wanasema wamekufa watu 500. Wako wapi hao watu 500? Hatupewi miili yao. Wanaendelea kuapishana na kupeana vyeo na kulipana maposho na kuibia nchi. Wanasema tufunike kombe mwanaharamu apite. Nani atakubali? Hatutakubali. Kwa hiyo shangazi, sisi tunaendelea na maandalizi kuelekea tarehe 7, tunakwenda kuweka alama. Hakuna wa kututisha. Yaani hilo ndio nataka niwaambie shangazi, kama kuna watu wanafikiri kuna wa kututisha, wajifunze katika maandamano yaliyotokea Oktoba 29. Ndio hivyo hivyo tunakwenda. Ni heri shari, tuko tayari kwa heri ama kwa shari. Wakimwaga mboga sisi tunamwaga ugali. Asante sana shangazi.
Asante sana, asante sana, shukran sana Abdul Karim. Kwa kweli watu wa Mbeya, mi niseme tu na ni Mbeya na kanda yote ile, kitu mlichokuja kufanyiwa pia hiyo Oktoba, kama walikuwa wanajua kwamba wanaenda kuwarudisha nyuma, wamewatia sana hasira na simanzi kubwa sana, kwa sababu ni eneo ambao pia mauaji yamefanywa makubwa sana, na ninafahamu kwamba kule ndo wameingia mpaka nyumbani usiku na wamefanya mauaji makatili. Yani mimi nimepata wakati ule wanafanya haya mauaji, kuna ambao waliweza kukimbia kuvuka mpaka pale Tunduma, wakaeleza namna ambavyo walikuwa na kuja maaskari ambao walikuwa hawaongei Kiswahili na walikuwa hata wanaambia speak English, na waliwaua wanaume wote ndani ya nyumba, yaani kuanzia miaka 80 mpaka mtoto mchanga wa kiume. Kwa hiyo mimi naichukulia ile kama ni mauaji halaiki, na hili swala ni kama vile watu hawataki kuiongea, lakini mimi nitaendelea kuiongea kwa sababu ushahidi upo na mashahidi wapo, na bahati nzuri kuna wanawake waliweza kukimbia wakajificha, lakini hili swala ni kama haliongelewi ya kutosha.
Shangazi,
Sema Abdul Karim.
yani sio, yani sisi hivi vitu hatufanyi kwa bahati nasibu. Yani watu wanafikiri labda sisi ni wajinga. Sio wajinga. Yani nisikilize shangazi, ukienda Kyela kwa mfano, ukienda Kyela Njia panda ya Ipinda, polisi wameua watu wengi, wamepiga risasi watu wengi, majeruhi wako kibao, wamechoma mali na pikipiki za watu kibao, rekodi, majina, kila kitu tunavyo. Ukienda Tunduma, Tunduma zimefanyika, yani Tunduma na Kyela, kwa maana ya boda ya Kasumulu na boda ya Tunduma, mauaji yalifanyika within a month baada ya uchaguzi. Ilikuwa ni mauaji na jeshi la wananchi, jeshi la polisi liliweka kambi. Ilikuwa kila nyumba baada ya nyumba mbili, nyumba tatu ni msiba. Haya mambo yako wazi, majina yapo, rekodi zipo. Tunapozungumza haya hatumuonei yoyote. Ndio maana Chande anaposema ripoti yake ya watu 500 tunamwambia hivi, kama wanataka hiyo ripoti, sisi tuna ripoti ya ukweli na address tunazo, ila kwa sababu wamechagua njia ya uongo na kudhihaki na kuhadaa wananchi, yani hasira za hizi familia za watu ambao wamepoteza ndugu zao zitakwenda kuwajibu vizuri. Kucheza na damu za ndugu zetu, kucheza na uhai wa ndugu zetu, kucheza na uhai wa marafiki zetu, hatutakubali. Hili nimesema, hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Yaani tutapambana mpaka kieleweke. Na haya ndio maana nimesema, si wameua Oktoba 29, si wamepiga risasi watu, mikutano si hiyo inaendelea. Kuna mtu kaogopa kwenda kwenye mikutano ya hadhara? Kuna mtu kaogopa kutokea? Hakuna anayeogopa, hatuna hiyo nafasi. Yaani hii ni vita ya kutetea uhai wetu, uhai wa taifa letu. Huo ndo mstari tulionao, hatuna option tena. Yaani option nilisema siku moja ni wao watuue au CCM ife, na kufa kwa CCM manake na wao watawajibika. Kwa hiyo wao wacha wahadae, yaani wacha wao wafanye political masturbation, yaani wao wanajitekenya na kucheka wenyewe, ila sisi tutawapa majibu kulingana na yale waliyeyafanya. Kwa hiyo wao si wanajua wanajidanganya, ila ukubwa wa waliyeyafanya wanaujua. Basi wategemee katika maandamano yanayokuja ya tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni majibu kwa yale waliyeyafanya Mo 29. Yaani wala ili tusipapase macho, wakitaka kujua ukubwa wa yale
Karibu uweze kuchangia. Sijui kama unanisikia, maana ni kama ulikuwa unatafuta maiki, mara useme sijui kuna watu humu ndani, tupo tunakuona. Karibu uchangie, alafu baada ya Kindikwa atafuata Kisuda, alafu King David. Kindikwa, karibu. Kindikwa, unanisikia? Naona kama Kindikwa kapata shida. Okay, Kisuda endelea kwanza, nimtoe namtoa Kindikwa alafu akiweza kurudi basi tutaendelea naye. Kisuda, karibu.
Asante dada Maria, nami nashukuru kwanza na nazidi kuwaombea muendelee kuwa na afya njema dada Maria na wenzako sote kwa pamoja. Kwa hiyo nawaombea na mimi pia najiombea na kwa sababu hakuna kitu kigumu dada Maria, nimegundua kama haya mapambano, kusema kweli ni magumu sana, kwa sababu sometimes you lose hope, sometimes unaona kabisa kwamba Mungu kwa nini anatufanyia, yani ile ubinadamu although ni mbaya sana.
Amina, asante. Anatukalia anatukalia kimya.
Yes, that's the thinking ile mtu unakuwa nayo kwa akili kwamba da, kwa nini Mungu anatufanyia? Kwa sababu kama alivyosema kaka Abdul Karim, dada Maria, kwa nchi yetu sidhani kama sisi tunapaswa kuzungumza Kuhusu umaskini. Sisi hatupaswi kuzungumza hicho kitu. Hiyo sio kwamba eti Mungu katupa sisi umaskini kama taifa. No, ni hawa wajinga tu wanashindwa kuplani. Leo dada Maria, mtaona ambacho walikuwa wakikifanya, ambacho walikuwa kinaenda kuiua kabisa hii nchi, kwenda kutaka kukopa. Hebu imagine dada Maria, haya madudu yanapiga kura ya kutaka kwenda kwanza kukopa katika benki kuu. Hawaoni kilichotokea Zimbabwe, hawaoni kilichotokea kilichofanyika katika ile nchi, kwa sababu unapoenda kukopa benki kuu you told them go and print some money. Kwa leo wale watu wataenda wataprinti na wataona. Kwa mimi nachoomba kabisa Watanganyika na Watanzania, kusema kweli, huu ndio wakati tunaotakiwa kuwa wakali sana katika kipindi chochote cha historia ya nchi yetu. Lazima Watanganyika tuwe wakali, na nashukuru Mungu, dada Maria na watu wote waliona jana, hata dada Mange aliposti na mimi mwenyewe nikawa nimekiona hicho kitu anavyosema kaka Abdul Karim, mikutano inavyofanyika inatuonyesha kitu kusema ukweli ambacho mostly watu hawakuwa nacho. Najua hawa manyang'au mashetani, dada Maria, yanaumia kweli kweli hii mikutano kufanyika, basi tu kwa sababu wameshikwa koo, wameshikwa kila sehemu, dunia inawatazama, kwa hiyo yanashindwa kufanya kitu. I'm telling you dada Maria, hawa watu usione wamekaa hivi kimya tu, they wanted to do something, lakini kwa sababu dunia inawatazama, dunia inawaangalia, then wanabidi tu wanyamaze. Tunasema kufa kihoro, you just unamchinja kuku alafu unamwacha nani ahangaike mwenyewe bila kumshikilia, yani unamwacha tape tape. Ndio hawa sasa hivi stage waliofika, kwa sababu wanajua kabisa kwamba wanapoendelea kufanya hivi then dunia itawaonyesha. Na mimi nashukuru Mungu. Kwa hiyo Watanganyika tuendelee kusisitiziana kwa ushirikiano ambao tunatakiwa kuujenga kuelekea Sabasaba ni kutazama baadhi haya mambo. Jamani, dunia imetusaidia. Jana au wiki iliyopita bunge la Marekani Senate ile ya komiti ya mambo ya nje wameshapitisha, and I think in this week au next week watapitisha katika Senate nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, tunazidi kusisitiziana, na bunge la Ulaya tayari mnaona bado wanaendelea kufanya mambo yao wanayoyafanya. Yani nia ni kutusaidia kuonyesha, kurudisha ile demokrasi katika nchi yetu, kurudisha ile imani ya kuamini kabisa kwamba Tanzania iliyo ya amani, Tanzania njema inawezekana. Yani kipindi kile kwa nchi yetu, dada Maria, mtakumbuka, ambao labda walosoma pale Dar es Salaam tunajua ulikuwa ukitoka labda kama mtu kuogopa eti kuibiwa au kuogopa kwa maisha yako, ni maeneo tu yale ambayo unajua basi nikipita kuna maeneo hapa ya Manzese au kuna maeneo ya kule kwetu Tandika, Temeke, nikipita hapa kupigwa roba ni kitu cha kawaida, kupigwa ngwara hapa kusachiwa ni kitu cha kawaida. Hiyo ni maeneo yapo, hata popote duniani kuna hayo maeneo yapo, lakini tunachohitaji kuwa na nchi ambayo leo popote pale mimi nitakapoenda niwe na amani, sio niwe naogopa leo sijui nitaamka vipi, leo hawajinga watanivizia wapi leo. Yani tuwe na nchi ya namna hiyo? Hapana. Sisi tunachokikataa, na mimi naomba niwasisitize ndugu zangu na Watanganyika, sisi ndio tunaweza kuikomboa hii nchi. Sisi ndio ambao tunaweza tukasema kabisa kwamba tunataka kuwa na nchi ya namna gani, eh? Tuendelee kusapotiana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kutoa ushauri. Kuna kitu ambacho sote tulikiona ambao ushirikiano ambao leo dada Maria hapa tunautafuta, tunaendelea kuusisitiza. Na alishauri dada Mange kuhusiana na watu kuzungumza. Okay, watu wakawa katibu mkuu Mnyika akasema kwamba watu walikuwa wanaogopa, na ni kweli, you can understand, lakini mimi nachokiendelea kukisisitiza ni kwamba Watanzania basi ule uoga wetu ambao tunasema labda tunaogopa kuongea, tutoe, tushirikiane kwa pamoja, tuende tupambane, tuone namna tunavyoweza kuwananilia. Story aliyoitoa yule mama jana pale Mbeya ni stori za watu wengi sana, kusema kweli, ni stori za watu wengi sana. Sasa hatuwezi tu tukawa kila siku tunasema mimi siwezi kuongea, mimi siwezi kufanya hivi. No, You can do something. Na inaanza sasa hivi ndugu zangu wa Tanganyika, inaanza sasa hivi, na ni lazima tutambue kabisa kwamba hawa manyang'au tumewashika vizuri, eh? Tumewashika vizuri sana, kama ambavyo tunaamini kabisa kwamba huu ndio wakati sahihi kwa sababu ya mambo anayoyafanya. Nataka tuelewe ndugu zangu, haya mambo tunayaona ni mambo madogo sana, lakini ni mambo makubwa ambayo effect yake ni kubwa sana, eh? Hapa kaka Abdul Karim kasema kuhusiana na swala la utajiri wa nchi yetu, lakini nawaambia kabisa Watanganyika, haya mambo ambayo hawa watu wanayafanya na leo wameona hata aibu, wamerudi wakasema wanaliondoa ile swala la I mean hiyo kipengele tu cha kusema kwamba tunaenda kukopa, hatukopi tena, ni kwa sababu tu wanajua consequences zake, na ndio maana wameondoa. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, namalizia kwa kusema ndugu zangu wa Tanganyika, tarehe 7 mkumbuke kila kijana aliyeuawa tarehe 29. Tarehe 7 mkumbuke Mdude, tarehe 7 mkumbuke Soka, tarehe 7 wakumbuke wakina Dionis Kipanya, tarehe 7 wakumbuke wakina Chaula, tarehe 7 wakumbuke watu wote wakina kaka Swahili Juma, ambao hao hawakuwa majambazi, hawakuwa wezi kwa nchi yao, hawakufanya usaliti kwa nchi yao, kuweza kustahili hukumu walioipata. Kwa hiyo mimi nachotaka tukumbuke, alafu tuseme hapana, inatosha. Inatosha kwa sababu sio Samia, sio mtoto wako ambaye amefanyiwa haya aliyofanyiwa. Kikwete sio mtoto wako ambaye ametekwa, amefanyiwa haya aliyofanyiwa. Eh? Hao viongozi wote wanatakiwa wajue kabisa sio watoto wao, sio familia zao. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye tutakavyofanya, lazima tujitahidi, tushirikiane, tushauriane, tuonyeshane njia, tupelekane na tuweze kutoka kwa ajili ya kwenda kukomboa nchi yetu tarehe 7. Na naamini kabisa tarehe 7 ndio itakuwa mwanzo wa maandamano ambayo tutaendeleza siku zote ambazo sisi wananchi tutasema ndiyo inatosha. Kwa hiyo wakati ni sasa. Asante sana dada Maria.
Shukran sana, asante sana Kisuda, nashukuru sana na kwamba sio mtoto wako. Yaani hili swala mimi bado sijaielewa kwamba wanakosa vipi empathy, yani ule uwezo wa kuweza kuhisi kwamba huyu mwenzangu mimi nikimuumiza ingekuwa ni mimi ningeumia kiasi gani. Hii inaonyesha kabisa ukatili mkubwa. Hawa ni watu ambao wamezoea kuishi kwenye ukatili mkubwa. Kibaya zaidi mimi ambacho nazidi kushangaa ni kwamba haya machawa yanatoka alafu yanazidi kushangilia, wanafurahia, wanaangalia pale ambapo kwa mfano watu wanalia kwamba wamepoteza ndugu zao, unakuta wanafurahia, wanashangilia. Yani ndio maana mi nilisema kuna kitu hakiko sawa. Yani CCM kwa sasa hivi ni kama chama ambacho kimejaa watu ambao ni makatili na ni kidogo wako kwenye sio kidogo sana, yani wako ni watu wenye matatizo ya akili, yani sio watu ambao kwa afya ya akili, yani wangetakiwa sasa hivi wawe wamepelekwa Mirembe labda kwa ajili hiyo. Lakini kibaya mimi nakiona zaidi ni ule uongo ambao unazidi kufanya kwamba wanazidi kuongea kwamba sisi hatukuhusika au yani kwamba eti kwamba ukihamasisha maandamano wewe ndo unasababisha mauaji. Jamani, tukubaliane, mauaji yalifanywa kwa kutumia bunduki ambayo ilifyatua risasi ambayo iliua watu. Hakuna mwanaharakati ambaye alikuwa ameshika bunduki wala hakuna mwandamanaji ambaye alikuwa ameshika bunduki. Walioshika bunduki na kuwa ni polisi. Kwa hiyo polisi ndio wameua. Kama polisi wameua, wao ndio wanatakiwa wawajibike. Haya mengine yote tunaletewa ni kupumbaza, hakuna kingine. Na zaidi ya kutoka kama alivyokuwa ameongea vizuri Abdul Karim hata Kisuda, na nadhani leo nimemsikia pia Heche alisema katika mkutano, jamani, kuna kitu kinaitwa division of labor. Yaani ni hivi kuna kila mtu ana nafasi yake. Kuna ambao sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba taarifa, kila kitu kinachoendelea kinatolewa na kinapelekwa na kinapokelewa na kinafanyiwa kazi nje ya nchi, nje ya mipaka, lakini zaidi hata ndani ya mipaka Hiyo kwenda kusema kwamba kuna hiki na hiki, watu wanaenda baadaye unawasikia oh, huyu hakutekwa, sijui yupo mara sijui tumemhifadhi kwenye nani fulani. Hiyo pia ni kazi. Wengine na uwezo wenu mzuri ni hiyo ya kushawishi, kufanya mobilization na kadhalika. Sasa tunavyozungumzia mbinu za ushirikiano na kujenga umoja, kwa mfano kazi ambayo ilifanyika kubwa sana Oktoba 29 ambayo baadaye eti Chande anakuja kuifanya kama vile ile ni kosa, kwamba watu walikuwa wanapiga picha na kututumia. Hiyo sio kosa, kwanza wakome. Yaani hicho ndio kimewafanya wameshindwa kuficha uongo. Leo hii ICC inapitia makabrasha hajamaliza kwa sababu ushahidi uliopelekwa ni mkubwa sana, na tulikuwa tumeshirikiana wengi. Najua hapa kuna watu ambao walituma moja kwa moja, kuna ambazo zilikuwa ziko compiled zikapelekwa, ushahidi ni mwingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata wao kwa upande wa ICC wanabidi wachukue ushahidi wote ule wapitie, alafu wafanye pia na wao kama kufuatilia. Serikali ilishatumiwa ikajibu, lakini mimi najua kabisa haya majibu walioyapeleka hayaridhishi. Namna ambavyo wametumia maagency huko kujibu, hakuna kitu kinaridhisha, na walitegemea kwamba ripoti ya Chande itakuja kuua eti kesi ya ICC, lakini jamani nyie, aliyewadanganya ni Kabudi. Mi nasema ukweli, yani sasa hivi nawaambia na mtajuana na huyo Kabudi na Kombo. Wakasema oh, sisi tukishatoa ile ripoti ya Chande basi hiyo tumika na hakuna kesi ya ICC. Hakuna kitu kama hicho. ICC wanachotaka ni uwajibikaji. Chande yeye anasema hawezi kuwajibisha, mara aseme sijui tunataka kuwakamata eti sijui wanaharakati ndo wamehusika. Ninawaambia sasa hivi nyewe wapumbavu, hakuna kitu kama hicho. Mauaji yalifanywa na jeshi la polisi pamoja na security forces. Kwa hiyo mnatakiwa kuonyesha kwamba mna uwezo wa kuwajibisha hawa watu. Msipoonyesha huo uwezo, automatically ICC inachukua hii kesi. Yani nyie mngekuwa mna akili hata kidogo, yani kidogo, Mungu angewajalia akili. Chande angesema kwamba sasa hivi ingetakiwa sijui mkuu wa polisi ajiuzulu, sijui nini, wawajibishwe, kesi zifunguliwe. Yani hapo kweli mngetuweza. Mungu bwana, Mungu kawanyima, na mpaka sasa hivi mnajitetea eti hiyo ripoti sijui eti hamwezi kuweka wazi. Mmejimaliza. ICC sasa imepata rasmi uwezo wa kuanza kushughulika na nyie. Mi nawaambia leo, nilikuwa nasubiri upumbavu, tumefika pazuri sasa nawasanua. Yaani mmeharibu hapo na mpaka leo, yani mnavyokuwa mnatushambulia wanaharakati ndivyo ambavyo mnazidi kujitia kitanzi. Mngekuwa hata mna akili, mngesema leo oh, sisi wanaharakati tunawashukuru, walifanya kazi nzuri, hatuna ugomvi na wanaharakati. Ubaya mnafanya ligi, wewe mama yenu anafanya ligi na sisi, anafanya ligi na Chadema, anafanya ligi na Tundu Lissu. Sasa yeye mwacheni hivyo hivyo, na naomba Mungu aendelee kumtia upofu, maana sasa hivi hapo alipofika, kwanza hakuna hata mtu anataka kudili naye. Abdul Karim, nimeona mkono wako, alafu tuje kwa King David, alafu naomba walioanguka kina Kindiko wengine, ombeni mic muweze kupanda juu. Abdul Karim.
Sasa shangazi, wewe unategemea mtu mwenye akili timamu anaweza akawatumia wakina Mwaipopo? Yaani huyo ndo kakaa kafikiria na kafikiria kakaa, anasema sasa Mwaipopo, nenda kawaambie utawataili watu bila ganzi, kenye hoja za msingi ambazo sisi tunatetea ili Mwaipopo asije akafirwa akiwa Serena au akabakwa akalawitiwa akiwa Serena, kwa sababu that is the true. Yani shangazi, hivi shangazi, wewe labda nikuulize swali, yani huna haja hata ya kuwaambia hawa wapumbavu. Hawa ni wapumbavu ambao nchi tumshukuru tu Mungu anatupenda sana, lakini kiukweli katika hii nchi niwaambie katika ukweli ulio wazi kabisa, hii nchi tunahitaji kazi kubwa sana ya kujenga taasisi imara, taasisi bora za umma.
Amina.
Yaani shangazi, hebu fikiria, tuko kwenye mkwamo tulionao, kazi ya kutetea Mama Abduli na ndugu zake kapewa Mwaipopo na kikundi cha wale mashehe wajinga wajinga. Alafu shangazi, mimi namwambia, mimi nataka niwaambie asiwashughulishe Mwaipopo. Naona mnamwandikia sana na narrative nyingi sana, achaneni naye, achaneni naye kwa sababu moja. Mmeangalia mikutano ya kanda ya Nyasa na sehemu zingine zote Tanzania, katika yale mahudhurio ya nyomi za maelfu ya watu, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Washinto, kuna wakina nani. Huyu Mwaipopo hata watu 100 kuitisha hawezi. Kumjadili ni kupoteza muda, kujadili upumbavu wake na Mama Abduli ni kupoteza muda. Huyu atajibiwa na laana, si tuendelee kumtetea ili asije akafirwa, maana hata peponi hata kwenda akifirwa.
Kwa kweli shangazi, hivi vitu vinasikitisha sana, lakini niwaambie, nilikuwa nataka nijazie hapo shangazi, nimwambie Mwaipopo, sisi tunamsubiria kwa hamu sana, tunamsubiria kwa hamu sana hapo Dar es Salaam, tunamsubiria kwa hamu sana na hicho kikundi chake cha watu 10 awatawanye nchi nzima, aje azuie hii mega demonstration, maandamano makubwa yasiyokuwa na kikomo yatakayoanza tarehe 7 mwezi wa 7 mpaka nchi ikombolewe. Tunamsubiria kwa hamu sana. Shangazi, msife moyo, simameni imara, Mungu yuko pamoja nasi. Kuna kila wakati mambo yanakwenda, unaweza ukaona lakini Mungu anatuinua. Tunakwenda kumaliza hii kadhia ya Chama cha Mapinduzi. Hatujawahi kuchoka na hatutachoka, kwa sababu tuliowapoteza ni wanathamani kweli kweli na wanatustahili sisi. Shangazi, sisi we know tunafanyaje kazi. Unajitambulisha wazi, unatoa mawazo public, ujifichi, uko wazi, hauna haja ya kumweleza mtu. Kazi yako iliyotukuka Mwenyezi Mungu atakulipa kesho akhera na hapa duniani. Ni kazi njema ya kuokoa maelfu ya roho za watu ambao serikali ya kifashisti na haramu inapanga kuwaua, kuwapoteza, kuwafunga kesi, kuwabambika kesi. Hiyo ni kazi iliyotukuka. Legacy yako itaishi milele na milele. I congratulate. Wewe ni mwanamke imara, mwanamke shupavu, mwanamke hodari. Sisi tunajivunia uwepo wako. Keep shine shangazi, tutaendelea kuifanya kazi yako kwa wivu mkubwa, tutalinda legacy yako kwa wivu mkubwa sana, isichafuliwe na wahuni wachache, kama ambavyo kuna watu ambao walijaribu kuitaka kuichafua lakini walishindwa. Shangazi, keep imara, tuko imara sana sana, wala usiwe mnyonge, yani usitiwe unyonge, usitiwe chochote na hao watu wapumbavu. Tutasimama imara, tutailinda legacy yako, tutalinda legacy ya nchi hii katika utetezi wa haki na kutafuta taifa la wote. Asante sana shangazi. Katika hilo, wale wanaobeza, wanapuuza puuza, wanajifanya nini na nini, achana nao. Sisi tunajua malengo yetu, ndio maana hatujawahi kuyumba. Tulipambana na Magufuli, alikuwa Mkristo, tulipambana na Magufuli, alikuwa mwana CCM. Sisi hatumbagui mtu. Kwenye hii vita watu wengi wamekengeuka, lakini sisi hatujawahi. Sisi tunatafuta mifumo ya haki na nchi iliyokuwa bora. Hatumkosoi mtu kwa sababu Mzanzibari wala Mtanganyika, Muislamu wala Mkristo, sijui Msukuma wala Mkuria. Tunakosoa mifumo ya kifashisti, mifumo ya kiharamia, mifumo ambayo vyombo vya dola vyote vimejivika ukuaji wa watawala washenzi na mafashisti. Hicho ndio kitu tunachotaka kukitoa katika nchi yetu. Tunataka rasilimali za nchi hii zimnufaishe kila Mtanzania. Hayo ndio malengo yetu, wala hakuna kitu kingine. Hatutafuti cheo, hatutafuti mishahara, hatutafuti chochote, tunatafuta utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shangazi, keep shine. Kazi hii ni kazi iliyotukuka, Mungu ametutuma sisi, tunawasilisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu, nao ni taifa lenye haki, Tanzania ya kweli, Tanzania yenye haki, Tanzania isiyosujudia binadamu isipokuwa kuutukuza utukufu wa Mwenyezi Mungu. Asante sana shangazi.
Shukran sana, asante sana Abdul Karim, nashukuru kwa kweli, na kama ulivyosema ni muhimu sometimes kutiana moyo, kwa sababu si unajua kuchoka kupo. Kwa hiyo hiyo nayo ni sehemu muhimu sana, kwa sababu watu wapo kukatisha tamaa, kutia hofu na hili swala mi kwa kweli huwa nawaambia sana watu kwamba tusichukulie kwamba ni jambo la kawaida. Ni watu ambao wameamua, akili zao zinawatuma hivyo, lakini kibaya zaidi ni kwamba unakuta mtu yani anaamka asubuhi, ye kazi yake ni kuja tu kufanya upumbavu, na mwingine anaamka kazi yake ni kuumiza wenzake, kuwateka, kufanya nini. Kwa hiyo haya mambo lazima wakati wote tuwe pamoja, na ndio maana tunataka kujenga umoja, kwamba huu umoja tuujenge ili watu kama wewe ulivyosema kwamba hata kama kwa mfano mimi labda nimeshashambuliwa, nimechoka, naonekana kurudi nyuma, mnakuja mnanitia moyo, no, twende. Yani hii ndo umoja na mshikamano ambao tunatafuta, na tunataka kupata pia ushirikiano. Tunashirikiana vipi? Watu ambao wanaonekana kwamba mpaka sasa hivi labda walikuwa hawaoni kama inawahusu, lakini leo yamewafikia. Sasa hawa tunawapataje? Tunawavutaje kwa sehemu ya mapambano? Kwa hiyo haya mambo Abdul Karim umeongea vizuri, naona huko kanda ya Nyasa amejipanga vizuri, na tukumbuke wataleta mpaka Magari ya kuasha, wataleta magari ya kijeshi, wanaweza hata wakatoa wanajeshi barabarani kama walivyofanya tarehe 9, wakaweka vizingiti. Kwa hiyo tujipange kwamba wataleta vitisho vingi, lakini kitu ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba pamoja na vitisho tusitishike. Yaani haya mauaji tunaelewa kwamba hayakuwa ya kawaida, yalikuwa ya kishetani, yalikuwa ya kututia hofu, lakini pamoja na yote tusikubali hofu itutawale. King David, nashukuru umerudi. Hebu ongea haraka ndugu yangu, usije ukaporomoka tena.
Kuandikwa kweli alianguka tu au labda amepatwa na shida. Kama nikimaliza naomba si labda angempata atueleweshe.
Wewe karibu, unanisikia? Wewe unanisikia?
Mimi mimi nakusikia.
We, ehe, eh, ameshamaliza Abdul Karim.
Eh?
Abdul Karim ameshamaliza kuchangia. Wewe unataka nani amalize tena kuchangia?
Ah, nasema huyu kuandikwa alivyoanguka nikahisi labda upatikanaji labda akakutana na shida.
Ah, sijui sijui namwona tu hapa lakini hajaomba maiki. Kwa hiyo sisi tuendelee, nadhani atakapokuwa amekaa vizuri atatuwajulisha.
Haya, haya.
Karibu sana.
Shangazi, mimi nakumbusha tu kwamba kwa sisi wengine wa imani ya Katoliki tunasema tukumbuke hiyo tarehe 7 tukamkate shetani na fahali zake. Sisi tukafanye lile tunalolihitaji, tusiharibu mali za watu wala tupige, kama tulivyokuwa tunafahamu kwanza, tukubali hatujawahi kuharibu mali za watu wala kupigana na mtu. Sisi tukafanye maandamano ya amani, tuyahitaji, tutaje mahitaji yetu tu, na sio kuwaomba, tunahitaji, hatuwaombi. Na hapa katika maelekezo nani, katika uchambuzi na kitu alikuwa anakiongea hapa kaka Mshabaha kwamba kuhusu bwawa la Mwalimu Nyerere, kama nimemsikia vizuri, kuhusu bwawa pale ndani kulikuwa na shida nyingi tu, sio hiyo, sio kuhusu haya tu kusema limepita polini au labda zimepita si kwenye mapori mengi, si pale ndani kulikuwa na shida ya mambo ya kuassemble panel. Nashukuru Mungu nilipata bahati ya kufanya kazi pale, nimefanya kazi pale kwa muda mrefu, karibia miaka 3 mizima nimefanya kazi mule ndani, na bahati nzuri nimefanya kazi katika eneo husika kabisa. Pale ndani kuna shida moja. Zamani kipindi wanaanza kufunga walifunga zile paneli za ABB. ABB ni Mjerumani na kama sio Mjerumani alikuwa ni hili ni huku kutoka Europe ABB. Lakini katikati huko mbele kipindi tunaendelea kufanya kazi zikaanza kuambiwa hapana, akaanza kuletwa mapaneli ya Mchina yale paneli za Kichina.
Ni ya Kijerumani ndio.
ABB ikawa tufungi tena ABB, tukawa paneli za Kichina. Zile paneli za Kichina zikawa zinaleta shida, yaani hata wale ambao main contract ambao ni walikuwa L7 wa maana JV kati ya Arab contract na L7, wale wakawa wanahoji imekuwaje? Yaani wao ndio main contract wanaofanya zile kazi, lakini wanahoji sasa, imekuwaje? Kwa nini ghafla katikati mnabadilishiwa paneli, mnaletewa paneli za Kichina na kati tulikuwa tunafunga ABB? Tukasema "Ah, labda nyinyi kwenye sasa, hapana, sisi tumeambiwa hivi, lakini nashangaa zinaletwa hivi." Wakija maengineer wao wale wanasema ah, na wenyewe wanashangaa wanaulizana, lakini unakuta zile ABB tena zikawa zileti, wanaleta zile paneli za Kichina. Kuna kipindi fulani tuko pale ndani ilitokea shida moja ambao watu wakasema hii itakuja kuleta shida sana. Ule ukuta unaozuia nani wa power house pale ndani, kuna kipindi tulikuwa tunafanya kuzuia maji ya mpaka tunaenda kujenga zile zege zile, tuna maji yalipasua akaja ndani kabisa power house kwenye jengo lile, yale maji yakawa yanapita kwenye nyufa zile. Tulipokuwa tunafanya grout. Grout ni gundi fulani ambao unazuia maji kwenye kama gundi fulani hivi, yalipasua kwenye grout pale, akawa yanaingia yanaenda kabisa kwenye lot. Akaja engineer mmoja akasema, kama mmefanya hivi maji yameingia hapa na hapa hizi wazi kwa wazi, hii kazi inatakiwa irudiwe. Neno lilofanywa pale lilifunikwa turubai tu, akasema ah, bwana tutafanya vanishing na nini, lakini akasema sio nzuri, haitoleta ufanisi mzuri, baadaye lazima itasumbua. Kwa hiyo ndani vitu vingi imefanyika Bundesliga, yaani imefanyika ni katafunua kwamba watu wanachukua hela tu nini, watu jua wanaishi, walikuwa hawa viongozi walikuwa wanaishi maisha ya anasa sana sana sana, hawa labda nani hawa client TANESCO na TANROADS, yani walikuwa wanaishi maisha ya anasa, yani mtu anakaa kule ndani siku 2 nyingine Dar es Salaam, wanakuja wanachukua posho tu, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo sio kama kuna kazi sana ya zalendo inafanyika, vitu vingi vimepigwa za uso. Mchina alichukua kaja kufunga paneli za Kichina mule, ambao mpaka akasema hapa hakuna kitu kitachoenda kufanyika cha maana chochote, ili bora kwa watu wamekuja tu kupiga hela. Yaani watu wamekuja kupiga hela, basi mambo ili yaende. Kwa hiyo tusitegemee sana kama tutapata umeme wa kutosha Bwana Nyerere, labda fanyike vingine, lakini kwa sababu bado tuna connection na mule, tuna uwezo wa kufika na tunaweza tukafika, hakuna cha maana chochote kinachofanyika. Kwa kama kuhujumu, wao walianza kuhujumu tangu msingi wa kujengwa kwa lile bwawa. Sio kwamba watu wamekuja kuhujumu kwenye uzalishaji, hapana, tangu kujengwa kwenyewe ndio imeanza kuhujumiwa. Kuna vitu vilikuwa vinafanyika kwa makusudi tu vinaachwa, kwa makusudi tu vilikuwa vinaachwa, sio kwa bahati mbaya, hapana, kwa makusudi, kwa sababu hata zile cable tunafunga zile cable za hawa sasa ndio wanaita cable, lakini baadaye hata cable zikabadilishwa kwenye ufungaji, tukawa tufungi cable hizo tena, tunafunga cable tofauti na zile tulizokuwa tumezoea mwanzo. Na mpaka kuuliza sasa, hii inakuwaje? Anasema ah, bwana nyinyi fungeni tu, nyinyi fungeni. Wanakuja wale wa TANESCO, ah, fungeni tu, fungeni. Lakini mwanzo alikuwa anaweza kuzuia kazi, kipindi tunaanza kunaajiriwa mule, tunafanya kazi mule, yani unaona walikuwa wanaweza kuzuia, lakini huko mbele ilikuwa hamna tena swala la kuzuia, hakuna chochote kinachopatikana kifungwe, tuendelee. Kwa hiyo hata kwenye masuala hao watu wakisikia swala la ufisadi na tukija kusema kwa mambo labda mfano wa licha ya ujengaji tu wa bwawa, hata huyu mtu anaona hana sababu ya kwenda kwenye maandamano, hajui tu madhara ya ufisadi labda na kujitoa fahamu au nini, lakini uzuri wake njaa ni mwalimu mzuri na matatizo ni mwalimu mzuri. Sababu leo unaona hata baadhi ya watu wale makada wakubwa wa makada wanalalamika kwa sababu ndugu zao wamepotea. Sasa haina macho, haichagui huyu Chadema huyu sio Chadema, huyu sauti ya umma ni imepasua. Usitegemee kwamba kwenye ufisadi kuna wewe utapata opportunity yoyote ya kufanya jambo lolote. Wao unaona kwa bungeni ndio hao wao wenye makampuni ya kuja kuzuia wewe usipate tenda. Yaani hao unaosema hao ni wanasiasa, mimi nitafanya biashara yangu, nitauza karanga, nitaenda kusupply karanga. Hao wao unaona huko na wao wanakuja kulima mashamba ya karanga, kama wanavyosema hapa, kwa sababu kwamba watu wanaenda kupolwa mashamba, mtu anachukua eka 2 za mwenzie, sio nini. Ni hao hao wanasiasa. Leo Koka anauza chakula kwenye mgodi, hata mule Koka alikuwa anatuhudumia yeye na kampuni ile la Hako, alikuwa anatuhudumia mule ndani bwawani, lakini Koka yuko mgodini na huyo huyo na huwezi kushindana naye kupata tenda. Yaani wewe Koka anapotaka yeye kuweka sehemu chakula, Koka yuko Coca-Cola, kule Coca-Cola naye Koka yupo huko huko Koka. Kwa hiyo yani wewe unapotia mguu Koka, wewe huwezi kupata kwa sababu ana mifumo anafanya, yani watu hawaelewi tu maana huyu kutokuwa na mfumo wa kisheria, watu washindane kwa tenda ishindanishwe, sio kupeana kwa simu. Watu hawaelewi tu, lakini mambo yake ni magumu, ni magumu kwelikweli, watu hawajui tu. Watu wameishi kwa shida, watu wameondoka na maradhi, watu leo wamekuwa unfiti, wengi wamekufa. Mtu anakuja kusema eti ah, mimi bwana hivi na hivi, hajui au labda haelewi, lakini ataelewa tu. Tukiendelea kueleweshana hapa, tutaendelea kwa tena. Sasa hivi uzuri wake tunaeleweshana kwa vitendo. Wewe unakataa, wiki ijayo unashangaa ndugu yako huko watu washashona risasi, alafu ukifuatilia una wenyewe unaikwa ndani. Ukija hapa unaambiwa wewe bwana, kwanza wewe umeenda kumuulizia ndugu kwa kutokuweza kufikika huko kwa nini, tunaendelea kuhamasika na kuendelea kuambia wenzetu tarehe 7 sio siku ya kubaki.